Mafunzo ya amali kwa vijana yaliyozinduliwa hivi karibuni kupitia Safari ya Maendeleo Tanzania yamezidi kuonyesha mwanga kwa vijana walio wengi ambao kwa namna moja ama nyingine walionekana kama hawafai kabisa katika jamii ya Watanzania. Ni mwezi mmoja sasa umepita tangu vijana hao waanze mafunzo hayo katika nyanja mbalimbali na sasa wamehitimisha awamu ya kwanza ya mapambo huku wakionyesha uwezo mkubwa na mwanga wa maisha yao ya baadaye. ACTV imefika katika kituo hicho kilichopo Pugu jijini Dar es Salaam na kujionea namna vijana hao walivyo na uwezo mkubwa na kupata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa Safari ya Maendeleo Tanzania Bi Justa Kemilembe pamoja na mwalimu wa wanafunzi hao.
Haya ni mafunzo ya awamu ya kwanza na ni kozi ya kwanza katika kozi tano zilizobainishwa ama zilizolengwa kufikika katika kipindi cha miezi 7 ambacho vijana watakuwa mafunzoni. Ni kozi ya mapambo, upambaji wa kumbi, ambapo ukitazama hapa ama unachokiona ni shughuli zao vijana wamepamba wenyewe. Ninaweza kusema kwamba ni shukrani zangu za dhati kwake mwalimu, lakini na kwa vijana pia. Vijana hawa mimi naomba nikawashukuru kwa maana ya kwamba toka nimewapokea ni vijana ambao mwanzoni inawezekana majina yale ambayo yalikuwa yanasemekana kama majenzi yalikuwa yanawastahili. Lakini majenzi hawa toka wameingia mahali hapa, nitamke kwa dhati kabisa, na ukitaka kushuhudia njoo wakati wa mafunzo au mtazame kijana akiwa mtaani, utamuona ni kijana yule ambaye pia anaweza kugombania ama kuwiwa kupewa nafasi ya kugombea hata ubunge, kutokana na kwamba ni kijana aliyerudishwa kwenye maadili pale kidogo tu alipokuwa ameteleza, amepewa misingi na nao pia wamekubali kufuata. Kwa hiyo vijana hawa ninaomba jamii iliyotuzunguka pale, una birthday, una sherehe yako yoyote, vijana hawa wapo mtaani kwa sasa kwa utimilifu kabisa wa mapambo. Hapa unapopaona wamepamba wao, ina maana birthday, ukumbi, sherehe, harusi na kadhalika. Hawa vijana wanaweza kukupambia tena kwa gharama nafuu kabisa, ukawa ni sehemu ya kuendelea kufanikisha safari ya maendeleo yao kimaisha. Penye mazuri hapakosi changamoto. Kama unavyoona vijana 200 tuna vyeleani sita. Kwa mfano tunapoenda kwenye fani ya ushonaji, nimshukuru Mungu kwanza kwamba fani ya mapambo imeenda kikamilifu, ingawaje kwamba vitambaa havikuwa kwa wingi kama inavyotakiwa, lakini kila kijana amegusa na amepamba na amejua. Hivyo tunapoelekea kwenye labda fani ya ushonaji, vyeleani viko sita. Umeona, eh? Tunatamani tungekuwa na vyeleani zaidi ya sita ili kila kijana basi tusifanye kuendelea kuwafanya grouping learning, wakaweze kushika kwa wakati katika muda wao wa ujifunzaji. Basi ninaomba kwamba kama kuna yeyote yule Mtanzania mwenye mapenzi mema na anawiwa kuweka mkono wake katika vijana hawa, basi ni katika mambo hayo kwamba zana za kujifunzia, kwa sababu tunachangishana, hatuna mfadhili, tunatamani viongozi wetu wa wilaya, wakuu wa mikoa, lakini waziri mkuu, Mheshimiwa Rais, kwa kile mnachoendelea kukisapoti, tunatamani tukapate sapoti zaidi ya kuweza kuwafikisha vijana hawa kwenye makusudio tunayotamani yawafikie, kwamba kijana ndiye taifa la kesho. Sisi tutazeeka, lakini wao wataendelea kuishi. Tulirisishwa na sisi tunataka tuwarisishe mema, nao wakawarisishe watoto wao. Ninaomba kupeleka shukrani zangu za dhati kabisa kwake Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya yote tunayoyafanya sisi wanawake ni kutokana na kile ambacho amekifanya yeye, kutuonyesha kwamba kumbe kila mmoja ana wajibu kwa nafasi yake kufanya kwa maslahi mapana ya taifa.
Wanafunzi hawa mahali walipofika sasa hivi wamefikia hatua nzuri sana. Ni tofauti na mwanzo jinsi walivyokuja, mahali walikuja hawajui kitu kabisa. Lakini sasa hivi kwa kweli nashukuru wamejitahidi na wamefikia hatua nzuri sana. Hata kuwakabidhi sehemu ya kufanya kazi, tunawafundisha ufundi ambao utawasaidia hata wao wenyewe wakiwa mtaani, kwa kuamua kwa ile hali waliokuwa nayo wakiwa wakiishi nayo nyumbani, maisha ya kukaa nyumbani, na sasa kuwapatia ufundi ambao utawasaidia mtaani.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopata fursa ya kuzungumza na ACTV wamesema elimu ya masuala mbalimbali wanayoipata katika kituo hicho imewasaidia kuona mwanga wa maisha yao ya baadaye katika kujikwamua kiuchumi, huku wakililia uhaba wa vifaa vya kujifunzia.
Sisi ni wanafunzi wa chuo cha ufundi. Tangia tufike hapa tulifika wachache, ila kwa sasa naona tupo wengi, tunajipambania vijana. Vijana ni taifa la kesho, na safari ya maendeleo inaanza na mimi.
Tangia tufike hapa sasa hivi tuna mwezi tupo katika kozi yetu, leo tunahitimisha kozi ya ufundi wa kupamba. Maendeleo yetu hapa shule ni mazuri kwa sababu tunafundishwa na walimu na pia tunalelewa kama watoto. Hapa shule unaweza ukapata mafunzo mengi mengi tu kwa sababu kuna ufundi wa kupamba, kusuka na mengineyo. Nilikuwa tunatoa ushauri kwa jamii nzima, wote wanaonitazama kwamba kijana sio anakaa nyumbani kwamba anavuta bangi na wengineyo. Ipo safari ambayo tunaweza kuja kujifunza na tukatoka huko katika vijana ambao ni katika matabaka mabaya kuingia kwenye mazuri. Tunaweza tukasaidia ambao ni changamoto kwetu kidogo ni mambo ya sababu kuna upungufu wa vifaa pia, matumizi yale. Wakati wa kupamba wengine wanapataga shida, staplers ni ndogo sana. Kwa hiyo tungependa hapa mtusaidie stapler, pini na baadhi ya vitambaa pia.
Kiuhalisia ni kwamba sisi kama vijana tukikosa sehemu ya kujishughulisha, ni lazima tutapata mahali pa kujishughulisha. Haijalishi patakuwa ni mahali pazuri ama ni mahali pabaya, bado tu tutakuwa tunajishughulisha kwa sababu imeumbwa hivyo kwa kila mwanadamu. Tunapokosa nafasi ya kuonekana, si tu dhidi ya familia zetu, yamkini ni katika kitengo cha uchumi, lakini pia yamkini katika kitengo cha malezi. Tunapokosa nafasi ya kuwa miongoni mwa wanaokumbukwa, lakini pia miongoni mwa wanao watu ambao tunapewa kipaumbele kama vijana ni taifa la kesho, inatuia vigumu sisi, lakini pia sisi kama taifa kuweza kujitambua sisi ni kina nani, tunafanya nini, na yamkini pia tumeumbwa kufanya nini. Kwa hiyo tunaingia katika hali ya kufanya vile vitu ambavyo hatujui kama tumeumbwa kufanya hivyo, ila kwa sababu hakuna maelekezo ambayo tunaweza kuyapata ya kufanya vile ambavyo vilivyo sahihi. Kwa hiyo unakuta binti kama binti ni mwepesi katika kupoteza utu wake, lakini pia ni mwepesi katika nafasi ya kutokujali na kujisamini, kwa sababu hajapewa ile nyenzo ya yeye kuweza kuingia katika misingi ya kujisamini kama binti.
Pale ulivyokuwa mtaani, ulikuwa unashinda asubuhi hadi jioni hujapata kitu cha kufanya, lakini ukiwa hapa kwa namna moja ama nyingine unapata uzoefu fulani. Hata kama ikitokea sehemu fulani una shughuli, unakuwa una uzoefu na kile kitu, unaenda unafanya kazi na kuingiza kipato chochote cha kukusaidia. Kwanza hapo kunakuwa na mitazamo mingi tofauti, hususan kwa wale vijana niliokuwa nashinda nao na kwa wale wanaonitazama kwa macho. Vijana wale wanaoshinda nao nilikuwa nashinda nao mwanzoni, wengi watasema kwamba amebadilika kutokana na ile hali alikuwa nayo mwanzoni kuja kwa sasa hivi. Lakini wale ambao walikuwa wananitazama kwa macho ya kawaida watasema kwamba amejitahidi kufuata kitu fulani. Kwa mfano, mwanzoni ulikuwa unashinda mtaani kwenye makundi yale ya uvuta bangi, kamari, lakini sasa hivi muda mwingi unautumia kwenye mafunzo. Hata ukirudi nyumbani unakuwa umechoka, unaingia nyumbani unafanya nini? Unapumzisha akili, ufikirie mambo ya kesho. Na washauri vijana, hususan wale ambao wako mtaani, waache kukaa kwenye magenge, watafute sehemu wafanye kazi. Kwa mfano kama sasa hivi anaweza akashirikiana na wenzake, kama hivi tunavyosoma humu ndani, kuna wengine wana marafiki zao kule wako nyumbani mitaani, anaweza akamwambia akaja huku kwa sababu wote tunasoma bure. Kuna mtu analipa? Tunasoma bure. Kwa hiyo wanaweza wakaungana na wenzao wakaja wakajifunza kuliko kukaa kule mtaani. Kwa sababu kijana akikaa mtaani ni chanzo cha kupoteza nini? Kwa amani. Kwa mfano, atakosa hela na anahitaji kitu fulani, lazima ataenda kuvunja kwa mtu ili apate hela atimize kitu anachokihitaji.
Tunashukuru kwa kuhitimisha leo fani yetu moja ya upambaji. Kwa hiyo tunaomba vijana wenzetu waliokuwepo majumbani pamoja waliokuwepo mitaani waweze kuja kujifunza, kwa sababu tunapata kitu kikubwa na kitakuja kutusaidia mbele yetu. Na maisha sasa hivi kwamba ni wanawake tunaweza, kwa sisi wasichana, na tunajipambania kwamba wanawake tuwe kipaumbele cha mbele. Pia tunawaomba vijana wenzetu popote walikopo mtaani wasikate tamaa kwamba maisha hayapo, kwamba maisha ya bangi ndio yanaweza kukupa riziki, maisha ya wadada ambao wanaenda sehemu kwenda kuuza miili yao. Maisha yapo, ukiamua kijana unaweza.
Mbali na kupata mafunzo ya kozi ya upambaji, upishi, cherehani na saluni, pia kuna vipaji vya kuigiza, kudansi, mpira tunavipata hapa. Nilikuwa naomba ushauri tupate wafadhili na walimu, watuongezee walimu labda vipaji, kudansi, kuigiza, makocha na vifaa pia kama mpira, maspika tupate. Kwa mtaani nilikuwa nipo tangia nimalize shule. Kwa tunazurura zurura, asubuhi nikiamka Nilikuwa naanza tu kwenda kuzurura kwa marafiki zangu, lakini hapa napata muda nyumbani, nafanya kazi zangu, nawahi kuja chuo.